Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa tunaanza robo ya 4 ya mwaka 2020 ambayo itakuwa robo ya mwisho, tukiwa na kitabu kinachosema elimu. Naamini utabarikiwa sana na mfululizo wa masomo katika kitabu hiki cha elimu katika robo hii ya 4. Na tunapoanza somo letu la kwanza, somo linasema elimu katika bustani ya Eden. Elimu katika bustani ya Edeni. Kama ilivyo ada, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, na tunapoanza somo la leo, mchungaji Tuvako atatuletea ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mtakatifu, muumba wa vyote, tunakushukuru, tunakuhimidi, maana wewe ni upendo. Asante kwa sababu umetupatia fursa ya kujifunza chini ya miguu yako, wewe uliye chanzo cha maarifa yote. Tunakualika ututakase mioyo yetu, tunakualika ujaze mioyo yetu kwa Roho wako Mtakatifu, utufundishe na tukakuelewe kama unavyokusudia. Mbariki mpenzi mtazamaji pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unaweza kuelezeaje maudhui ya mada kuu ya robo hii?
Asante mwenyekiti. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuanza robo mpya na ina somo zuri sana, elimu. Elimu, na kwa hekima ya waandaaji waliona liandaliwa na wakuu wa vyuo vikuu vya Waadventista vilivyopo kule Marekani. Kwa hiyo nadhani imekaa kielimu sana. Na walioiandaa ni wale ambao wako kwenye hiyo fani ya elimu. Na elimu, moja ya mafungu ambayo yameeleweka sana kwenye elimu ni ile inayosema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima.
Hekima.
Kumcha Bwana, kuna mambo mawili hapo ndani. Kuna kicho kwa Bwana au heshima. Heshima, lakini tena zaidi ya heshima kuna maarifa. Maarifa yale yanakusaidia kumpa Bwana heshima. Kwa ni kana kwamba anasema tukipata elimu au tukiwa tunamcha Bwana, yeye Bwana ni chanzo cha hayo maarifa. Naona kuna uhusiano wa maneno haya mawili. Kuna uhusiano kati ya maarifa ya manufaa, kwamba yanapaswa maarifa yanayotusaidia kumwelewa na kumcha Bwana. Na katika juma hili tutakuwa tunatazama, hata hivyo nilikuwa najiuliza katika robo hii mwenyekiti, nilikuwa najiuliza kwa nini huwa tunapeleka watoto shule? Moja ya majibu ni kwamba tunataka wajiandae kuweza kukabili maisha yao kwa namna ambayo ni ya ufanisi. Ili wapate vyanzo vya au tuseme nyenzo za kuwawezesha kukidhi au kufikia malengo ya maisha yao. Kwa hiyo huenda ukijadili elimu ambayo tunasema Mungu kama muumbaji ndiye anayejua kwa nini alituumba, na kama anajua kwa nini alituumba, kwa hiyo ukitaka kuelewa elimu vizuri ujue kwanza asili ya mwanadamu na ujue makusudi ya mwanadamu maishani. Maana unaweza ukawa unapata elimu ambayo haikusaidii kutimiza kile unachokusudiwa hasa kuwa nacho katika maisha yako. Na Mungu aliyetuumba ndiye anakuwa chanzo. Kwa elimu ya Kikristo kwa kweli tuseme kwamba msingi wake wa hasa ni kwa Mungu, na sababu yake ni hiyo kwamba yeye ndiye anajua kwa nini tunahitaji kuwepo. Na tukiweka msingi hapo, then wazo linakuja kwenye Biblia. Yohana wa kwanza 4 fungu la 8 anasema Mungu ni pendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Na kama Mungu ni pendo, basi elimu lazima iwe mahala pa kutufundisha namna ya kupata au kupenda au kupendeka, kudhihirisha ule upendo.
Na ndiyo maana Yesu wakati fulani katika kitabu cha sikumbuki kama ni Mathayo, Luka, alizungumzia juu ya, alipoulizwa juu ya amri ipi ndiyo kuwa, akavunja lile neno upendo, akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ambayo mwongozo wetu unatupendekezea ilikuwa na maana kwamba Mungu anataka nyanja zetu zote za akili ziendelee kukua, yani moyo, mwili, nyanja zote. Zote zikue, hii moyo wako wote, akili zako zote, sijui nini yako yote. Inatoka mwanzo hata kabla ya dhambi Mungu alikusudia vivyo vinakuwa vinakuwa vinakuwa, na hata sasa anataka viendelee kukua hivyo. Alafu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendekezo la hapa ni kwamba elimu yetu inapaswa itusaidie, au maarifa yale yatusaidie kuwa wa manufaa au wa huduma kwa Mungu na huduma kwa binadamu wenzetu. Sasa ukitazama hivyo utaona kwamba inatupa maslahi mapana zaidi, au inatupatia uwanja mpana zaidi wa kuona jinsi somo la robo hili lilivyo la muhimu sana. Sababu kwanza linatupa nafasi ya kukunza nyanja zote kama Mungu alivyotuumba, lakini pia inatusaidia kuelewa kwamba elimu yetu itakuwa na manufaa tu itakapo kwenda kusaidia binadamu wenzetu na kusaidia huduma kwa Mungu. Ninakumbuka kwenye chuo kimoja hapa kikuu, sio mbali sana na huku studio, mkubwa mmoja wa chuo, wala sio vibaya kumtaja, Profesa Luhanga, alizungumza akitumia maneno ambayo huwa nayakumbuka. Alisema, mmekuja hapa chuo ili mpate kupewa nyenzo, tools, nyenzo, ili mwende mkawasaidie watu kutatua matatizo yao. Kupata maarifa ni kitu kimoja, lakini kuweza kuyatumia, unayatumiaje? Somo la robo hii linatusaidia kuweka mambo kwenye mtazamo sahihi kwamba tukipata elimu tunajua nia yetu ni kwamba tuweze kumhudumia, kutoa huduma kwa Mungu na kutoa huduma kwa wenzetu. Na wazo la mwisho ni hili, mwenyekiti. Okay, puuza hiyo maana, tafuta elimu labda ili utafute fedha. Swali la Yesu ni hili, inamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote lakini akapoteza nafsi yake? Na kuisema kwa nguvu zaidi, kuna mtu mwingine husoma akishanunua vyote vikiwa hapo anakufa. Sasa hukuvifaidi, ulifanya nini? Lakini tunapokuwa tumeifanya vizuri, tunajua manufaa yake sio ya sasa tu. Tutakuwa wa manufaa sasa hivi kwa jumuiya tunayoishi, na kisha tutakuwa wa manufaa kwa ulimwengu unaokuja. Hakuna cha mwisho. Kwa somo letu la robo hii linataka kutupatia nyenzo za kupata elimu ambayo ni sahihi ili tuwe wa manufaa sasa kwa jamii tunayoishi na manufaa katika ulimwengu ujao.
Amina, asante Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, tunamwelezeaje Mungu kama mwalimu mzuri katika shule ya awali ya Eden kwa mujibu wa somo letu la juma hili?
Nakushukuru sana mwenyekiti, nikishukuru pia kwa maelezo mazuri ya utangulizi wa mada nzima ya robo juu ya elimu ambayo tutakuwa tukiangalia kwa undani. Nimeguswa pia kukumbuka kwamba wakati wa kushughulikia tafsiri ya kitabu hiki, mwongozo huu wa robo hii, tulikuwa na uzoefu tofauti kidogo kwa sababu ya uandishi ambao ulikuwa wa kielimu kweli kweli, ulikuwa umewekwa katika viwango vingine ambavyo pengine navyo ni muonjo tofauti, na ilitupa changamoto nzuri tu ya kupata maneno, tamathali na misamiati ambayo ilitubariki katika kuweka hii tafsiri ya Kiswahili. Lakini nianzie penye labda kwenye kuungia pale ambapo mwenzetu mchungaji Mika amekieleza vizuri, kile ni kwenye Mithali 4:13 anaposema, mkamate sana elimu, usimuache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwamba kumbe bila elimu, neno hili ambalo limetumiwa hapo likimaanisha pia maarifa. Kamata maarifa usiache.
Inamaanisha ni uzima, ikimaanisha wa sasa na wa wakati ujao pia. Naam, katika swali ambalo linashughulikia mada nzima ya Mungu kama mwalimu, mwalimu mzuri katika shule ya awali, ninaangalia sehemu yetu ya ukurasa wa 5 inayoongelea juu ya mkao wa kidarasa. Taswira ya mwalimu, wanafunzi, kitabu cha kiada na pengine na vya ziada na mambo ambayo yanafanyika ili lile darasa liweze kutoa elimu iliyokusudiwa. Mungu mwalimu, hakuna anayeweza hata kufika 1 ya 12 ya ualimu na elimu alionayo Mungu, maana ndiye chanzo cha maarifa yote. Na wanafunzi Adamu na Hawa, malaika, wote hawa ni wanafunzi katika shule ya Edeni ilivyoonekana kulingana na somo letu la juma hili. Lakini pia kuna kitabu cha kiada kinatajwa pale katika ukurasa huo wa 5, anaposema bustani ya Edeni ilikuwa ndilo darasa, mazingira ya asili yalikuwa ndicho kitabu cha kiada, textbook. Kitabu cha kiada kilikuwa ni mazingira ya asili, na Muumba mwenyewe alikuwa ndiye mwalimu, na wazazi wa kwanza wa familia ya wanadamu walikuwa ndio wanafunzi, kulingana na kitabu kile cha Education ukurasa wa 20, anavyoandika mjumbe wa Mungu Ellen White. Lakini kama tunavyojua baadaye ni kwamba Adamu na Hawa walitafuta mwalimu mwingine, na katika kukosea hivyo wakapata elimu ambayo haikuwa kusudio la yeye aliyewaumba, na hivyo kutokea hapo somo letu la juma hili linaangalia yote mawili, pale ambapo elimu ilikuwa haijaingiliwa na sumu, ambapo mwalimu aliye sahihi ndiye aliyefundisha darasa, halafu pale pia ambapo aliingizwa mwalimu ambaye sio sahihi na madhara yake yaliyopatana yaliyotokana na hilo, na jinsi ambavyo mwalimu yule wa awali anavyoendelea kupambana kwa hali yoyote ile kurejesha kilichoharibiwa na elimu isiyo sahihi.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa vipi kuhusu jukumu na vifaa kwa ajili ya shule hii ya awali ya Eden kama ambavyo ilivyowekwa na Mungu?
Mwenyekiti, asante. Shule hii shule ya ajabu kidogo. Changamoto tulio nayo ni kwamba tunajaribu kuivuta iwe kama darasa tulivyozoea. Ingawa wanaotoka vyuo nimeambiwa ukifika kule kazini kuna elimu naipata kule kazini pia.
Ya uzoefu pia.
Wote waliotoka, ametoka na shahada zake akafika mahala anajifanya na shahada. Wakati zingine wamepata funzo tofauti. Lakini napenda mazingira haya.
Yeah.
Pasta ameeleza kwamba ilikuwa shule ambayo ilikuwa ni bustani. Mwalimu ndo huyo aliyewaumba. Kwa hiyo hahitaji kuelewa, kujua ameelewa kweli huyu, anaona tu kama hujaelewa. Naona alikuwa na faida sana.
Hata ukisema nimeelewa, anasoma mpaka ndani kwamba hilo ni kweli au
Umeona? Lakini vifaa, yani mazingira, miti, aliumba bustani akachipusha miti ya kila namna, miti ya matunda, miti ya maua. Anasema kila mti unaofaa kwa chakula na kila mti unaovutia kwa macho. Wanyama, ndege, miti, mto, wale sio ni samaki niseme, viumbe wa majini, viumbe vya hapo utaona na mtu yuko hapo. Adam na Hawa wako tayari kwa ajili ya elimu. Ni kilichonivutia katika eneo hili ni kwamba Mungu aliamua kuwapa Adam na Hawa jukumu. Hata sijaelewa walilifanyaje, lakini aliambia aliwapa jukumu la kuilima bustani na kuitunza.
Naam.
Alikuwa analima nini? Maana hakukuwa na magugu. Au kwamba kuna, unajua tukienda kwenye miti ni kwamba unaangalia yaliyokauka yale unatoa. Nimekulia eneo ambalo kulikuwa na migomba.
Okay.
Tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Inafanana na kwetu bwana.
Sasa unapiga picha walikuwa wanafanya nini, lakini inaonekana walikuwa na kazi wanayofanya.
Yes.
Tunaweza tusielewe kwa sababu sisi picha yetu ni ya mashamba yetu na bustani zetu.
Yeah.
Maana mwingine anaweza akasema mbona Mungu hata hakuwajengea nyumba ya kuishi, aliwaweka tu bustanini kama wanyama, kwa sababu ya mazingira yetu ambayo tunayo, lakini yalikuwa mazingira ya kupendeza sana. Kwa nini aliwapa shughuli ya kufanya? Ziko sababu nyingi zinaweza kuelezwa. Nimefikiria juu ya tatu, sijui kama ni tatu kwa haraka. Mungu alitaka miili yao iwe imarishwe, iwe strengthened. Actually nafikiri inatamkwa kwenye kitabu cha elimu.
Ndio.
Alitaka iimarishwe.
Yeah.
Kumbe kuimarisha mwili si kwa sababu ya dhambi tu. Mungu alituumba namna ambayo miili kadri inavyoshughulika inaimarika zaidi. Inakuwa strengthened, inaimarika zaidi. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu alitaka akili zao zipanuke. Miili inaimarishwa, akili zinapanuliwa. Hii akili hata kwa wanafunzi wa sasa kama imekaa tu haishughuliki, haiwezi.
Inadorora.
Tulikuwa tunasema zamani mwanafunzi ambaye anadhani anaelewa darasani vizuri, kama kuna maswali anaelewa akifanya na wenzake ananufaika zaidi. Ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana ni kwamba Mungu hakukusudia hata siku moja kwamba watu wake wao watu wa kureflect au kuakisi. Yaani wao kazi yao ni kusikia wengine wamefikirije alafu wanaendelea kuyatamka hayo hayo. Anataka akili zilizopanuka na anataka hivyo mpaka leo kwamba
Tusikariri tu.
tusiwe watu wa kukariri. Mungu ametupatia akili, utumie ya kwako.
Yeah. Yeah.
Usisubiri fulani amefikiri ndio uchukue yale fikra zao. Huo ni ulemavu katika akili. Na nimegundua kwamba kumbe hata kabla ya dhambi Mungu alikuwa anataka akili zikue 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 milele na milele na milele zinakuwa. Na kadri zinavyokuwa tunaendelea kumwelewa Mungu zaidi. Hatui miungu, pia tunaendelea kumwelewa Mungu zaidi. Na ya tatu ilikuwa ni kujenga tabia. Kwa kushiriki katika lile jukumu ilikuwa inawapa wale watu fursa ya kujenga tabia. Mazingira yalikuwa mazuri mno. Kitabu cha elimu ambacho mimi binafsi nakipendekeza mtazamaji mpendwa ukitafute kwa wale watu wanaitwa wainjilisti wa vitabu, kinapatikana tu, kinaweza kupatikana. Kama hakipatikani basi mtatupatia kazi, lakini kinatusaidia kuelewa kwamba katika kila mti, katika kila jani, katika kila jiwe kulikuwa na chapa ya jina la Mungu.
Yeah.
Yaani hata kama si kwamba ilikuwa imeandika Yehova lakini ni kwamba ulipoitazama fikra yako iliona Mungu alivyolitengeneza, alivyoliumba, alivyofanyaje, labda hiyo itaelezwa zaidi. Lakini mazingira yalikuwa mazuri mno. Vifaa vyao vya, yani Mungu hakuwa na kazi ya kutafuta vielezo, vilikuwepo, viko pale. Na mtu alikuwa ameandaliwa ili apate ukuaji ambao ulikuwa unampa fursa, na akili yake ilikuwa juu mno. Na Mungu alikuwa anataka iendelee kukua. Sasa nikiishia hapo nitakuwa sijasema vizuri. Bado Mungu anataka akili zetu zikuzwe. Haya matatu bado Mungu anataka tuyafanye. Wakati wa coronavirus ndipo watu tulipolazimishwa kufanya mazoezi bila kupenda ili tuimarishe afya zetu. Kumbe tungekuwa tunafuata maelekezo ya Mungu ya kanuni za afya, ile tunaita New Start, ile inaweza juu ya chakula, mazoezi, hewa safi na kadhalika na vingine, wala tusingekuwa tunahangaika. Ni mpango wa Mungu. Mungu anataka akili zetu zipanuke. Kadri tunavyo, Mungu anataka tuwe watu tuliokuwa na chanzo cha mawazo mapya. Tusiwe tunaosubiri mawazo ya watu tu ya. Lakini unajua siku hizi watu wakoje, wanasema kuna maindi zile dhaifu ambazo kazi yake tangu asubuhi unajadili juu ya watu.
Yeah.
Alafu au sijui kwa nini tunapenda mizaha sana. Watu wanapenda kukija na mtu akawa anatuchekesha, tungependa tumwangalie tangu asubuhi mpaka jioni, tunadumaa. Akili zetu haziwezi kukua. Kwa hiyo Mungu anataka akili zetu zipanuke, tusiwe tunaoakisi mawazo ya watu. Alafu Mungu anataka tujenge tabia bila kusema eti kwa sababu mtu fulani maarufu anafanya hivi, hii ndiyo tabia nzuri. Mungu anataka tujenge. Kwa hiyo mahitaji yale bado yangali kwetu hata kwa elimu ya sasa.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa maudhui ya shule hii ya awali ya Edeni yalikuwa ni yapi, Mchungaji Tuvako?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Nimeguswa na namna ambavyo Mchungaji Mika amelielezea jukumu na mazingira ya hiyo shule yalivyokuwa, yaani jukumu lililokuwa la msingi. Na ninapoangalia sasa maudhui, naomba nirejee kwenye fungu letu kuu ambalo linachukuliwa kwenye Ayubu sura ya 36 aya ya 22 inayosema, tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, ni nani afundishaye kama yeye? Ni nani awezaye kuwa mwalimu kama yeye? Ninaifikiria hii ya maudhui kulingana na sehemu inayoonekana bayana kwenye ukurasa wa 11. Ukurasa wa 11 wa mwongozo wetu unataja mambo kadhaa. Niruhusu mwenyekiti nisome kwa sababu yamepangwa kwa maneno yaliyo vizuri sana kiasi ambacho hata yangu yasingetoshea.
Ndiyo mchungaji.
Anasema, nikianzia sentensi kama ya tatu pale, so hawa waliokuwa wanafunzi pale walijawa afya itokanayo na mti wa uzima, na akili zao zilikuwa na ufahamu pungufu kidogo tu ya malaika. Anasema maajabu ya ulimwengu unaoonekana, hizo kazi za ajabu za huyo mkamilifu wa maarifa, yaani Mungu, ziliwapatia utele wa maarifa na furaha. Kanuni na utendaji wa mazingira ya asili ambazo zimekuwa somo kwa wanadamu kwa kipindi cha miaka 6,000 zilifunuliwa akilini mwao na yeye ambaye ni mbunifu mkuu na mruzuku wa vyote. Walijadili jani na ua na mti, wakidadisi na kujua siri ya uhai wake. Waliingia kwenye kiini cha maarifa kwamba hivi hii shule inatufundisha nini? Mungu aliumbaje hiki? Kikoje hiki? Na katika kukiangalia kuna nini kinachotokea? Anasema kwa kila mnyama hai, tangu nyangumi mkubwa aishie baharini hadi mdudu mdogo aogeleaye kwenye miale ya jua, wote hawa Adamu aliwajua vizuri. Alikuwa amempatia kila mmoja jina na alijua mwenendo na silika ya kila mmoja katika viumbe hao. Utukufu wa Mungu katika nyota za angani, sayari nyingi katika mizunguko yake, uwiano wa mawingu, siri za utendaji wa sauti na nuru, mchana na usiku. Haya yote yaliunda mada walizojifunza wazazi wetu wa kwanza. Ninachokiona katika maudhui ni kile ambacho Mungu alikitengeneza ili kikawe fundisho kwa mwanadamu alipokitazama. Na ingawa haisemi hapa moja kwa moja, lakini tunajua mazingira ya juma la uumbaji. Mungu aliumba haya mambo yote kabla ya kumuumba mwanadamu. Anapomuumba mwanadamu, darasa liko tayari na maudhui yakakamilika katika huduma ya elimu katika darasa.
Sasa Mchungaji Mika, hivi kulikuwa na ulazima wowote wa Mungu kuwapatia Adam na Hawa uhuru wa kuchagua?
Asante mwenyekiti, nadhani swali kwanza gumu alafu la msingi sana. Karibu kila mtu huenda kwa namna fulani amewahi kujiuliza hili swali, na wengi tumeishia kwenye hitimisho ambazo huenda zina shida. Ni kweli kwamba moja ya vitu ambavyo vinafundishwa katika somo letu hili ni kwamba Mungu aliwapa uhuru wa kuchagua. Unapata wapi huo uhuru? Labda nisome Mwanzo 2:16. Mwanzo 2 fungu la 16 na 16 anasema hivi, hata ningeanzia 15. Bwana Mungu akamtoa mtu huyo mtu akamweka bustanini, katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Fungu la 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Katika tamko hili na hasa neno linaposema waweza, waweza kula, ilikuwa ina maana kwamba wanaweza kula au wanaweza kukaidi wasile.
Wana uhuru wa kuchagua. Na wengine wamekwenda haraka kudhani Mungu angefunga tu, yani angefunga hii asitoe hii nafasi tuwe labda tungekuwa kama taa za barabarani ambazo unazisetia muda. Yani kuna siku mhubiri mmoja alikuwa anahubiri akawa anasema, unaonaje ukiwa na mtoto ambaye pale nyumbani, yani wewe unapotaka, yani anakuti, unabonyeza tu atii. Ukishabonyeza atii tangu asubuhi mpaka jioni, kibonyeza maji analetwa, kibonyeza kibonyeza kibonyeza. Yani unajua yani ni nadhani itakuwa ni kama ni gari, sio mtu.
Yeah.
Mungu ambaye anatamkwa kwamba ni pendo, pendo linataka uhuru, linataka furaha, linataka kutenda bila kulazimisha. Na nilipokuwa nikiangalia hata kwenye kitabu cha elimu ambacho tumesisitiza tena kwamba mtazamaji akipate, na bahati nzuri kinaweza kupatikana, alikuwa anaeleza kwamba kama wasingekuwa na uhuru wa kuchagua, amesema isingewezekana kwao kujenga tabia.
Ndio.
Without it, amesema there is no development of character. Nilikuwa najaribu kucopy pale. Yani wasingeweza kujenga tabia. Kujenga tabia kuna maana kwamba unachagua, unafanya uamuzi kwamba hiki sitaki, nataka hiki ndicho cha maana. Na kama ni hivyo, maana yake ni kwamba sasa wangekuwa hata si watu wala wangepoteza sura nzima ya Mungu. Ingawa hatusemi kwamba Mungu ana upungufu, lakini wanaona Mungu kama wanazungumza, zile nafsi tatu wanazungumza, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Wanazungumza. They consult. Kuconsult ni kuzungumza, kwani kushauriana.
Kushauriana.
Kushauriana. Wanashauriana. Na tushuke chini. Wanashauriana. Na imejitokeza mara nyingi. Kwa maana hiyo Mungu alitaka anayemuumba awe na sura yake. Na kwa nini Mungu anataka hivyo? Kuna furaha katika kuwa hivyo. Kuna furaha katika upendo. Unajua upendo sio tu tabia ya Mungu. Mungu ni pendo.
Yeah.
Ukiondoa upendo, Mungu hayupo.
Yeah.
Na sasa unajua Mungu hawezi kuacha kuwepo. Kwa maana nyingine upendo utaendelea kuwepo. Kwa hiyo ukitaka kusema Mungu angeumba tofauti, then una maana kwamba Mungu angekoma kuwepo. Na nakiri kwamba tunanunua magari na tukinunua wanatuletea manyo na namna ya kushughulika nayo ili yasife. Kwa nini tusikubali maelekezo ya Mungu aliyetuumba? Na kadri tunavyoenda tutakuwa tunashangaa uzuri wa na yeye kuchagua kuumba hivyo, kuchagua kuumba hivyo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mpenzi mtazamaji, na ndivyo tunavyoanza robo ya nne ya mwaka huu 2020 katika kitabu kinachosema Elimu. Na leo hii tukiwa katika somo la kwanza, elimu katika bustani ya Eden. Naamini umebarikiwa sana na utangulizi mzuri uliopatiwa na wachungaji katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, usiondoke kando ya runinga yako ili uzidi kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la kwanza, robo ya nne ya mwaka 2020, robo ambayo tunaangalia kitabu cha elimu na somo ambalo linasema shule ya awali katika bustani ya Eden. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea katika kipindi sehemu ya pili, Mchungaji Tuvako atatueleza Hawa aliruhusu mazingira gani yaliyochangia katika mashaka ya ujumbe wa Mungu kwao.
Nakushukuru mwenyekiti, Barikiwa. Kabla tujaenda kwenye pumziko fupi na maelezo ambayo mchungaji ameyatoa kuhusiana na maudhui, no, sio maudhui tu, lakini ulazima wa kuwa na uhuru wa kuchagua, na ambacho kilikuwa ni kiini cha tabia ya upendo ambayo ndio inatokana na serikali ya Mungu. Pengine sirudi nyuma, lakini ni katika muktadha mzima wa somo letu la juma hili kuzingatia mazingira halisi yawezayo kuwepo kwenye darasa, ili kuangalia jinsi ambavyo hata Hawa anavyoingia shidani, pengine kielelezo au sitiari, picha, lugha ya picha inayotumika katika somo la juma hili inatupeleka vizuri katika mazingira yale ya kidarasa. Unamfikiria mwalimu ambaye ana kile tunaita scheme of work, ambao ni azimio la kazi, ambayo inaweza mpango kazi ule unakuwa mrefu kidogo, unaweza kuwa mhula mzima, unaweza kuwa wa miezi kadhaa, lakini baada ya huo kuna andalio la somo, andalio la somo ambalo kwa Kiingereza inaitwa lesson plan, ambayo ndio inakuelekeza hilo andalio lako linakuambia leo unakwenda kufundisha hiki.
Mpango ule.
Ninamuona mwalimu mkuu ambaye ni Mungu akiwa tayari ametoa maelekezo yanayoashiria azimio zima la kazi. Azimio la kazi likisema usile hiki, usiende pale, fanya hiki, furahia hiki, maana utakuwa na furaha milele. Anapokuja kwenye hili swala la somo la kila siku, ndipo sasa matukio yanaingia. Licha ya mpango kazi wa jumla, yapo sasa mambo yanayoingia hapo katikati wakati mpango kazi ule unaendelea, kwamba leo ni Hawa. Hawa amefanyaje? Hawa amechomoka akamwacha Adamu, kaenda huko kwenye mti ambao aliambiwa msiende, akaanza kusikiliza hotuba ya mwalimu mgeni. Yule wa mbinguni alishatoa kauli iliyonyooka kwamba katika ile sura ya pili ya Mwanzo ambayo tumesomewa vizuri, ukikosea ukala tunda la mti ule utakufa hakika.
Hakika.
Sasa swali letu linapotuongoza katika kuangalia mazingira ambayo Hawa aliyaruhusu, haimaanishi ya kwamba kwa namna yoyote ile inapunguzia kosa na ubaya na uovu wa Ibilisi. Huo uko pale pale. Yaani kuna wakati mwingine kauli pasta ambazo tunazisema ambazo wakati mwingine zinaniwasha kidogo, wakati mwingine tunasema tu hii hata shetani asilaumiwe. Sidhani kuna wakati ambapo anastahili kuto kulaumiwa, lakini ninajua kabisa ya kwamba kuna nyakati ambazo sisi wenyewe tumeruhusu ili atuweke katika hali mbaya, na hivyo Hawa anaenda huko. Nadhani kuna mambo mawili matatu ambayo nayataja kwa ufupi, labda nitayadokeza kulingana na ile Mwanzo 3, kulingana na ukurasa wa 8 wa mwongozo wetu anaposemea juu ya ujumbe Mungu aliowapatia. La kwanza ni kwamba anaambiwa ile kauli, hakika hamtakufa. Ile kauli anaisema nyoka au joka ambaye ndiye Ibilisi anatumia huyu mnyama katika bustani kusema. La pili ni kwamba Hawa anaambiwa hamtakufa ndio, lakini mtakuwa sawa na Mungu.
Na Mungu.
Inazua shauku fulani ngeni kwamba kama yule alisema hivi, kumbe hataki tuwe kama yeye. Ile mawazo yanaanza kufanya, wanaita bargaining, yanaanza kufanya hali ya mjadala kwamba lakini labda kweli huyu anachosema labda ni sawa, hivyo nijaribu, labda nijaribu nione kwamba hivi kweli, kwani nitakufa kweli? Haya, la tatu la pengine yanaweza yakanyumbulishwa kwa namna zingine, lakini yanaonekana dhahiri haya matatu hapo. La tatu ni kwamba anapoambiwa mtakuwa sawa na Mungu, anaambiwa mtajua mema Na mabaya.
Na mama.
Bwana alikusudia, Mchungaji Mika ameieleza vizuri kwamba azma ya Mungu awali ilikuwa kwamba wajue mema tu. Mabaya yanawahusu nini? Kwa nini wajue mabaya? Kwa nini? Hayahitajiki. Kumbe inapoibua hili swala kwamba utajua mema na mabaya, Hawa anaanza kufikiria, kuna mambo sijui. Kwa nini sijue? Na hivyo katika kubagain hivi anapokea ujumbe hasi kutoka kwa mwalimu mwovu ambao unachekecha na kuanza kudhoofisha na kuweka mashaka kwa ule ujumbe uliokuwa sahihi. Na hivyo anaruhusu mazingira ya kuwa na mashaka ambayo hata yeye anapojibu yanaonyesha mashaka. Mwandishi wetu anadokeza, analiweka wazi ya kwamba Hawa anapojibu hasemi ile hakika. Anasema Bwana alisema mtakufa.
Tukila tutakufa.
Tukila tutakufa. Mungu alisema mtakufa hakika.
Hakika.
Sasa Ibilisi naye anaenda kwenye ile emphasis, ule msisitizo, anaupindua. Hamtakufa hakika. Hawa anabaki hapo katikati. Yule amesema hakika ya kwamba tutakufa. Huyu anasema hakika hatutakufa. Yeye anasema tu alisema mtakufa. Huo wasiwasi wake ukafungua mlango, ujumbe hasi ukapata nafasi. Kwa ufupi, tunajua ya kwamba Adamu alijua Hawa alipokosea. Pengine hakuona kwamba Mungu anaweza akafanya njia nyingine, mambo yale ambayo hatuna majibu yake kwamba ingekuwaje. Lakini aliona, akatambua, hakudanganyika, akaingia kwa sababu ya pengine akili yake ilipogotea kwenye upendo wake kwa Hawa. Sijui, lakini nadhani mpenzi mtazamaji atakubaliana nami ya kwamba hata leo tuko hivyo hivyo kwa mambo mengi, ya kwamba unaona lakini unampenda yule mwanamke, hivyo unaingia kwenye kosa ambalo pengine ungeliweza kuliepuka kwa sababu maarifa Mungu alishakupatia. Ujumbe wa Mungu daima ndio ulio salama. Ujumbe usioeleweka unapokuja kuweka wasiwasi na mashaka kwa ujumbe ulionyooka wa Mungu, unaleta hali ya kutoelewa, na kutoelewa huko kunasababisha giza na dhambi na mauti.
Asante Mchungaji Tuvako. Ndio Mchungaji Mika.
Pastor ameeleza akaanzisha vitu vingi kwangu hapa, maana ameeleza vizuri, ikanikumbusha kwamba basi sasa jamani, tusijiruhusu kwenda mazingira ambayo si salama.
Amen.
Kama tuna neno la Mungu, soma hili. Usiseme eti kanuni zingine naenda kutafuta kwenye novo. Hapa hamna haja.
Kuna yeah.
Hamna haja. Soma vile vinavyokupeleka kule Bwana anakotaka. Yule jamaa mwingine anakaa kule.
Yeah.
Kwa sababu haya yalikuwa ya Hawa na sisi yanatupata leo.
Yeah.
Wewe unasema tu niwahi kusikia kisa cha mtu alipita tu mtaa fulani. Hakuwa anajua kumbe ni mtaa wa hatari. Kule Morogoro ni mtaa unaitwa wa dhambi. Alipopita alikutana nayo. Alikutana nayo. Of course wakati mwingine ni kwamba hata yeye hakuwa anajua. Lakini kama unajua, kaa yale mazingira ambayo Mungu anasema ukae. Usiseme hivi lakini wakienda kwenye dansi hivi kuna nini? Hivi wale wanaocheza karata, si nini zile kamari zile.
Kamari.
Hivi lakini kweli hivi pombe hivi kweli kwani inalewesha kabisa vile?
Kwani una utamu gani? Una uchungu au una sukari?
Kwani nataka tu mimi nionje, mimi sina nia mbaya kabisa. Nataka tu ni hapana.
Au harufu ile moshi wa sigara napouvuta mara moja, kwani kunatokea nini?
Inaonekana kama inavutia.
Mbona ni kama vile wanastarehe sana?
Kama inavutia fulani hivi ukiona. Hapana, haya mambo bakia hapa hapa ni salama.
Yeah.
Na maelezo ni kwamba Hawa alionywa, walielezwa mara kadhaa. Katika ile shule Mungu alikuwa anafundisha, lakini malaika walikuja pia. Na Adam na Hawa walikuwa na fursa ya kushauriana na Mungu pale.
Yeah. Yeah.
Basi hata ungetaraji kwamba alipokuja huyu mgeni mwingine akamwambia eti hamtakufa, basi angekimbia kwa mwalimu amuulize. Maana alikuwa na mwalimu wake na wanakutana. Kwa angekimbia aende kwa mwalimu amuulize eti hiyo lugha nayo imekaa hiyo kieti eti hivyo. Kwamba kuna nani huyu kuna nyoka nimemkuta kule, afu leo cha ajabu anaongea na anadai eti kwa kula haya matunda ndio ameongea. Hii ni nini? Hii ina maana tusiwe wepesi hata tunapopata utata kwenda mahala kuuliza ambako siko, twende kuuliza kwa Bwana.
Amina.
Kwa sababu leo tunaugua. Ukiona hospitali wanasema sio inakuwaje, sasa kuna wataalamu. Unaenda kwa mtaalamu. Na bahati mbaya nadhani pia inatuonya hata vile vitu vingi, michezo ya kuigiza hii mingi na tuwekwa mle na vitu vingi mle ndani, na sisi tunasema haka nako kama ni kazuri, hizi kwaya za kwetu zinaimba, lakini hii nayo kama nzuri nzuri. Na unaenda pale, unaenda Hawa hakutaraji kwamba mambo yangebadilika. Mwandishi ambaye tunasema pia ni nabii wa Mungu Ellen White anaeleza kwamba shetani hawezi kujua tunawaza nini, lakini anasoma mazingira yale tunayopita. Kiona huyu anapenda kupita pale na kupita na kupita, anasema huyu hapa hapa ndio pa kuna nini. Maana ndicho alichomfanyia Hawa. Hawa ameenda, alipofika kwenye ule mti anaushangaa shangaa, kwanza kaacha mume wake, kinyume na maelezo ambayo anasema walirudiwa rudiwa kuambiwa wasiachane. Lakini yeye ameacha tu, ameenda, na anapofika pale anasema naona na ushangaa hivi. Maana alianza kuushangaa mwenyewe, wakati anaushangaa hivi ndio yule akasema eti mmeambiwa msile. Tunaona hivi, na ilikuwa rahisi sana.
Yeah.
Which means tukibaki hapa tuko salama zaidi.
Yeah. Amina.
Tutulie hapa, tusiruhusu zile zingine. Mungu wetu amesema atatuweka salama.
Sasa unaweza kuelezeaje kusudi la elimu kabla na baada ya anguko?
Asante mwenyekiti. Wazo tulikuwa tunazungumza linanipa picha mbili sasa, kwamba ndio maana bila shaka tuna mitazamo tofauti hata ya elimu.
Yeah.
Iko mitazamo ya elimu ambayo inampa Mungu nafasi kama muumbaji na kama chanzo cha elimu, na iko mitazamo ya yule mgeni aliyekuwa mdukuzi siku ile, aliyeingia pale, ambayo mwanadamu anadhani kwa mtazamo wake yeye akifuata basi anaweza akafika. Lakini nadhani mhubiri amesema iko njia ionekanayo machoni pa watu kuwa ni ya nini ile, kuwa njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti nyingi.
Yeah. Njema, lakini njia zake ni njia za mauti.
Na katika hili nashukuru kwamba mtazamo ambao Mungu alikuwa ameelekeza wa elimu ni ule wa kumpa Mungu nafasi kama muumbaji na kama mwalimu na kama anayetutakia mema. Na hata sasa tunaweza tukathibitisha hili, pamoja na kwamba Adam na Hawa waliingia, maana mwanzoni pale anasema walikuwa wanafunzwa, elimu ilikuwa na manufaa kwake. Kwa ruhusa yako nisome fungu la 9, na ni sura ya 9,
Ndio mchungaji.
Ukurasa wa 9.
ukurasa wa 9, sorry, ukurasa wa 9. Iwapo elimu kabla ya anguko ilikuwa njia ya Mungu ya kuwafanya Adam na Hawa wamfahamu, wajue tabia yake, wajue wema wake, upendo wake. Yaani elimu kabla ya anguko ilikuwa imekusudiwa kwamba wamfahamu Mungu zaidi, wajue tabia yake, wajenge tabia zao, yani waendelee kukua na kuimarika. Na kama tulivyosema, nyanja zote za alizokuwa amewapatia Mungu katika uumbaji wake zipate kukua. Basi lakini walipoanguka, yule nyoka hakumsaidia. Sisi tunajua kisa kile, ingawa waandishi hawakupenda kukiweka, kwamba ghafla, na nadhani hii ipo, ghafla walikuta kwamba kumbe sasa wako utupu. Na neno la asili lililotumika pale linalozungumzia utupu ndio lile lile linalozungumzia nyoka alikuwa mwerevu. Which means kimsingi anaposema kwamba walikuwa watupu ni kwamba walijikuta wamefanana na nyoka yule aliyewadanganya. Na utupu hapa, mwenyekiti, nadhani Kiswahili kizuri kwamba hawana nguo. Walijikuta ghafla kumbe hata hawana nguo.
Wakati fulani tulikuwa tunazungumza na pastor hapa, tukaona kwamba kuna wakati Petro, kumbe wakati Yesu alipokuwa amekufa wakarudi kuvua, na anapowatokea kule wako ziwani wanavua, kumbe Petro hana nguo. Anapogundua kwamba ni Yesu ndio anajirusha kwenye maji.
Ruka baharini.
Lakini walipojikuta wako watupu, neno lile linapendekeza ni kwamba walijikuta wanafanana naye. Na katika kitabu kilichoandikwa na Ellen White, nafikiri kinachoitwa The Story of Redemption, kama sijachanganya, lakini anasema kwamba hakukuwa na uadui wowote kati ya mwanzilishi wa dhambi na watenda dhambi au wazazi wetu wa kwanza baada ya kuwa wameanguka.
Yeah.
Yaani walijikuta ghafla wako eneo moja. Lakini sasa nani anakuja?
Kama vile wamepatana.
Wamepatana.
Yeah.
Maana sasa amekata yale mawasiliano. Nani anayekuja kumsaidia? Nyoka baada ya kuona yameharibika wala hawaonekani kutoa msaada, wanahangaika tu kutafuta majani na kushona shona ili ziwe nguo zao za kuvaa. Anayekuja kwa ajili ya msaada wao ni Mungu yule ambaye hawakumwamini, walihadaika wakamwacha. Na kwa ajili hiyo utaona kwamba maelezo yanasema Mungu akaleta mpango wa ukombozi ambao kwa kweli alikuwa ameuandaa kwa muda mrefu. Pamoja na kwamba wanafukuzwa Edeni, na hata kufukuzwa Edeni ilikuwa ni kwa faida yao. Wasije wakala matunda yale ya mti wa uzima wakaendelea kuishi bila shaka na dhambi milele au katika mazingira ya namna hiyo. Lakini basi wakatolewa katika Edeni, na Edeni inatunzwa, lakini Mungu anaanzisha mpango wa kuwarejesha. Na tunaufahamu hata kama haujatajwa kwamba kwa Mwanzo 3 mstari wa 15 kwamba Bwana Mungu akaanzisha uadui kati ya nyoka na mwanamke au na mwanadamu na kati ya uzao wake. Lile tendo tu lenyewe lile la kuanzisha uadui, maana wameshikana hawa wote wako, huyu aliye uchi anafanana na huyu mwerevu. Sasa dawa ni kwamba watenganishe. Kwa hiyo anapoanza ndipo anapopata nguo za kuwavisha. Sasa hoja ni kwamba ikiwa kabla ya anguko elimu ilikuwa na kazi ya kuwasaidia kumfahamu Mungu, kufahamu tabia yake na kadhalika, je, baada ya anguko si zaidi ya hiyo sasa? Na mwandishi anaandika katika ukurasa wa 9 ule anasema, basi baada ya kufukuzwa kutoka Edeni, kazi ya elimu ni kumsaidia mwanadamu ajue vitu hivyo. Vitu hivyo ni vipi? Amfahamu Mungu, afahamu tabia ya Mungu, afahamu wema wake, afahamu upendo wa Mungu. Lakini anasema one moment, pamoja na kuumba sura ya Mungu ndani yao.
Yes.
Maana sasa walipotoka kule sura ya Mungu imepotea. Walitengwa, japo kimwili walitengwa mbali na uwezo wa Mungu, watoto wa Mungu bado wanayo fursa ya kumjua Mungu, wema wake na upendo wake. Kwa njia ya maombi, huduma na kujifunza neno la Mungu tutaweza kumkaribia Mungu kama Adam na Hawa walivyofanya bustanini. Kwa hiyo pamoja na kwamba wameshawishika, bado Mungu analeta mpango wa kuwakomboa na unaona anatengeneza fursa ya mawasiliano. Maana sasa hawezi tena kupata ile fursa ya kwenda kushauriana naye ambayo hawakuitumia vizuri. Kwa hiyo anatengeneza njia hii. Kwa maana nyingine, hata leo sisi ambao tumezaliwa katika ulimwengu wa dhambi, moja ya wajibu wetu ni kujifunza juu ya Mungu wetu, kufahamu juu ya wema wake, upendo wake, lakini zaidi kuruhusu Mungu ili atujengee tabia yake, arejeshe sura yake ndani yetu. Na ametuonyesha kwamba njia rahisi ya kufanya hivyo ni njia ya ibada, njia ya kusoma neno lake, njia ya vipindi ambavyo vinamtukuza Mungu. Kwa njia ile tutarejeshwa na kufika mahala pale ambapo tulihitajika. Na nitasoma sehemu ya mwisho pale, paragrafu ya mwisho, mwenyekiti.
Ndio mchungaji.
Kupitia kwa Yesu tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Namshukuru Mungu kwamba nimesoma neno hili. Pamoja na kwamba tulianguka, Mungu alifanya kitu ambacho ni kama kimefuta, na kwa kweli kimefuta. Jack Sequela yeye anapenda kusema kwamba tulipokuwa kabla ya dhambi tulikuwa na nafasi ya tatu, sio? Lakini baada ya dhambi tumepanda hata juu ya malaika. Hiyo ni namna yeye anavyoisema. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Vyote vipasavyo uzima.
Na hii ni ahadi ya ajabu, kwa maana nyingine kwamba ikiwa tunarudi na kumpa nafasi elimu yetu sasa ikirejea katika kutujenga uhusiano na Mungu, tunapata inayofuta ile iliyoletwa na yule mdukuzi, si mdukuzi yule, lakini inakuwa zaidi. Na anasema Petro hutupatia orodha hiyo: imani, wema, maarifa, kiasi, saburi, utauwa, pendano wa ndugu, upendo na kadhalika. Zingatia kuwa maarifa ni mojawapo ya sifa za kitabia zilizotajwa. Unajua ni mwongozo juu ya elimu, kwa hiyo unatazama vizuri mle ndani kwamba imani, wema, maarifa, yani maana nyingine ni kwamba elimu. Wazo hili ni hakika huzungumza habari ya elimu. Elimu ya kweli itatusababisha kupata maarifa ya kweli, maarifa ya Kristo, sio tu kuwa tufanane naye, bali pia tutaweza kumudu kushuhudia maarifa hayo kwa wengine. Kwa hiyo kwa maana nyingine, tunapeleka watoto shule, tunapenda wapate elimu, wapate hii ambayo itawasaidia kumjua Mungu, kumchagua, kumpenda, kumtumikia, lakini zaidi kumtangaza.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, unapotuhitimishia somo letu la leo, hivi Adamu na Hawa walidharau mamlaka?
Nakushukuru kwa swali zuri ndugu mwenyekiti. Nadhani niende kwanza kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 10, nikishukuru jinsi ambavyo kusudi la elimu limeelezwa vizuri na mchungaji Mika juu ya namna ambavyo liko bayana, liko wazi. Ukurasa wa 10 unajibu swali hili vizuri. Unasema hivi katika sehemu ya ibara ya mwisho pale. Anasema japo mtu hawezi kusema Adamu na Hawa walidharau mamlaka, mwisho walichagua kutokutii mamlaka. Na hiyo mamlaka hawakuitii, na ni kinachofanya uasi wao uwe chukizo zaidi ni kwamba walitenda hivyo kukaidi kile walichoagizwa na mamlaka hiyo, ukizingatia aliwapa maagizo kwa manufaa yao pia, lakini waliamua kudharau kwa namna ya kutokutii kwa kusikia sauti ya yule mwalimu mwingine. Katika kuliangalia hili, haikomei kwa Adamu na Hawa tu, ipo kwetu pia kwa namna ambayo Petro anaieleza vizuri sana kwenye Petro wa pili sura ya 2. Sitasoma kila aya, lakini napenda nisome kidogo maandiko yanavyoelieleza hili kwamba lakini katika aya ya kwanza kuendelea, kitabu cha Petro wa pili sura ya 2, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na inapoendelea kuorodhesha sura hii yale ambayo waovu wao wanaokwenda kuchukua uwerevu. Nakumbuka maelezo mchungaji aliyosema juu ya neno lile ambalo nyoka anatajwa katika bustani, mwerevu. Yale yale na neno lile lile linaashiriwa hapa kwamba linahusisha wale wanaofuata mafundisho ya huyo. Anasema katika namna hiyo wakitumia. Unajua kuna maneno mengine ambayo kwa kawaida tunazoea kuyatumia kama chanya, lakini kumbe ni hasi. Mara kadhaa nimejifunza kuna neno hili tunatumia pia, mtu huyu ni shupavu.
Shupavu.
Ushupavu ni negative, ni hasi. Ni mtu anayeshupaa, anashupalia jambo, haambiliki, ni mgumu kuelekeza.
Haambiliki huyo.
Na uwerevu pia katika muktadha huu ni ndivyo ulivyokaa, ni hasi, ni hila, ni hila.
Hila.
Na hivyo huyu adui mwenye hila, kama ambavyo nyoka alionekana, anaonekana kuambukiza watu kwa lugha ambayo Mtume Petro anasema watakuwepo, hawakukomea wakati ule, watakuwepo hata sasa, wataendelea kuwepo wenye uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana. Kumkana Bwana ni kukataa mamlaka yake, kutokutii yale mamlaka. Na nimalizie kwa kusema licha ya orodha hiyo ndefu ya uovu huo, mpaka aya ya 6 anasema tena Mungu akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Lakini akamwokoa Lutu.
Aya ya 9 anasema, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Anachora mstari. Pengine nimalizie kwa kusema hili. Somo letu la juma hili limezungumzia kwa uwazi kabisa juu ya hili darasa, elimu katika bustani ya Edeni. Limeongelea jinsi elimu ilivyoanza vizuri na mkao ule wa darasa ambalo lilikuwa katika mazingira yale ya asili hadi pale ambapo limekuwa limeathirika. Mhubiri mmoja tulimfahamu sana, ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa C.D. Brooks, Charles D. Brooks. Alipenda kulisema hili katika mahubiri yake ya kwamba ikiwa katika upotovu wa kutokutii mamlaka ya Mungu, Sodoma na Gomora, ikiwa waovu leo hawataangamizwa katika hukumu ya mwisho, itabidi basi siku hiyo Mungu na Yesu akija aombe radhi kwa Sodoma na Gomora kwa jinsi alivyowatendea. Iki ni kauli tu ambayo inaweka taswira wazi ya kwamba kama alivyofanya kwa walioiasi amri yake na mamlaka wakati wa Sodoma na Gomora, vivyo hivyo atafanya kwa haki kabisa akija mara ya pili. Ndio sasa ni fursa yako na yangu kuamua kuingia kwenye kundi la watakaookolewa. Na hivyo somo hili linatufunza elimu ya kweli inatuokoa katika Kristo.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako na washukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza katika robo hii ya nne ya mwaka 2020, somo linalosema elimu katika bustani ya Eden. Endelea kufuatana nasi kila Jumatano, Ijumaa na Jumamosi asubuhi ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa masomo haya katika kitabu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunavyohitimisha somo la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi la kufunga.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mpendwa kwa tafakari hii ya neno lako. Asante Baba kwa elimu ambayo ulikusudia tangu mwanzo tuipate. Asante kwa mipango yako mizuri. Asante pia kwa pendo lako la kutuhurumia na kututafuta hata tulipokuwa tumekuasi. Tunaomba Baba kwamba kwa tafakari ya somo hili basi utusaidie tugeuze mitazamo yetu juu ya elimu. Tutafute kukujua wewe, kujua tabia yako, kujenga tabia ya kimbingu. Tutafute Baba hata kufanya bidii watoto wetu na ndugu zetu tunaotaka wapate elimu waipe hii nafasi ya kwanza. Maana kwa njia hiyo inatuhakikishia kwamba hata tujapoishi na maisha hapa yakakoma, tuna maisha baada ya pale. Na hata sivyo tu Baba, inaleta furaha katika maisha kuwa na mahusiano na wewe. Utusaidie pia tuwe na imani kwako, tusiache maagizo yako. Basi Baba, tupatie tafakari ya neno hili na bariki masomo haya kadri tunavyoyatafakari katika robo hii, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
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 Wachungaji, nawashukuru sana.
Asante, asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera anaitwa Kimweri akituchanganyia picha Yose Bryson na fundi mitambo yetu Daud Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Hadi wakati mwingine, na kutakia baraka za Bwana.